Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Mimi naitwa Bei Mama. Asante sana kwa support zenu mnazoendelea kunipa, nawapenda sana. Na bila nyinyi hakuna mimi, mnaelewa eh? Kwa hiyo waga nawapenda sana sana tena sana tu. Karibuni sana Instagram Leonia Mama, Facebook Leonia Mama, WhatsApp namba hapo chini inapita. Habari wanawake, hello. Ehe, nawapenda sana, nawasalimia kwa herufi kubwa. Hello. Leo nataka niongee na kina mama. Kina mama waliozaa mabinti, kina mama ambao mmezaa vijana. Nataka niongee na nyinyi kweli kabisa. Yani leo nina hamu kabisa kusema na nyinyi kwa sababu sisi wote tumezaliwa. Utakuta mabinti au kijana wanapoenda kuoana ni kwamba watu wamekubaliana. Au watu nianze na watu ambao wanauana. Au watu wamekubaliana, walikotongozana na mama ukuwepo, wakaja kukupa taarifa, ukamuuliza mtoto wako mara tatu kwamba huyu mtu unaona yuko sahihi kabisa kukuoa? Yuko sahihi. Haya kijana, huyu mtu yuko sahihi, huyu unataka kumuoa, ni yuko sahihi. Kwa mkawauliza kila mtu akajibu niko tayari kuishi na mwenzangu. Unaona ana tabia ambazo hazikuridhishi? Hapana, yuko sawa, sawa sawa. Wanaingia kwenye ndoa. Sasa wanapoingia kwenye ndoa, baada ya muda kidogo, ndoa si kwamba mtafika mtakaa kama vile nyinyi ni malaika, msigombane eti, msipishane viswahili, msifanye nini, hapana. Ni lazima itafika wakati mtapishana viswahili. Shida nyingi kwa watoto wa kike. Wakishagombana na waume zao kidogo, simu ni kwa mama. Mama, nimeumwa, aje nipeleke hospitali, hivi hivi. Mama zetu wa mjini pasipo kufikiri, mnaanza kuchukua simu kupigia wake zenu. Wewe mjinga, unajua thamani ya mtoto, mtoto wangu hujapeleka, kikaenda kafanyika, utachamba. Unaelewa? Sasa kijana unapoanza kumpandishia anashindwa kuelewa tatizo lilikuwa nini, ilikuwaje. Saa zingine sisi watoto wa kike ni waongo. Unaelewa? Tunaweza tukawa tunasema tunapambisha maneno. Ni vizuri mama ukataka kusikia pande zote mbili. Tusio watu ambao tunatetea upande mmoja. Kuna mengi mabaya yanaweza katokea kwa mtu kumtetea mtoto wako peke yake. Kuna kisa hiki hapa. Kuna dada mmoja aliolewa. Sasa wakati ameolewa, yuko kwenye ndoa yake, yeye akipata shida kidogo anamwambia mama. Na huyu anamwambia mama. Akifanya hivi anamwambia. Sasa siku mume wake akamwambia, hivi tunaishije haya maisha? Na mama akiambiwa anafoka kweli kweli, yani si kidogo, kwamba imekuwaje, imefanyaje, wewe ni hivi. Kumbe mtoto wake ndo mkorofi, mtoto wake ndo msaliti. Mwanaume mpaka anafikia hatua ya kumpiga mke wake ni kwamba yule mwanamke alikuwa ni msaliti kweli kweli. Anamsaliti, amtii mume wake, ni mwanamke ambaye ni mwanamke wa ajabu. Lakini kwa sababu mwanaume si mtu wa kutaka kuongea mambo mengi, ananyamaza. Ikawa hivyo. Kwa hiyo mtoto siku akapigwa akafukuzwa kabisa nyumbani. Akaenda nyumbani kwake. Mama mkwe akaja juu. Gawaneni vitu, sijui fanyeni hivi, sijui hivi, huwezi kunipigia mtoto wangu. Sijui kikaenda. Kaka hakusema chochote. Akamwambia mama, haya. Akatoa vitu nje wakagawana, mwanamke akachukua vya kwake akaenda zake nyumbani, mwanaume akabaki na maisha yake. Hakuongea chochote. Mama mtu akaanza kujitapa. Kijana hafai, kijana kama yule amenipigia mtoto wangu, mtoto wangu nimeenda kumchukua. Yaani anatangaza mtaa mzima mpaka sisi waubuyu tukazipata. Kaka watu hakujibu kitu kabisa, hakujibu kitu chochote, akanyamaza. Binti akakaa nyumbani kule akadoda. Unajua ukishaolewa ukaachika, unaanza kudoda, soko upati, Mungu alivyo wajibu, mchumba hapati, vitu vingine hapati. Akaanza kumwambia mama, umeniachanisha na mume wangu. Kamgeuka kwamba mama, umeniachanisha na mume wangu, mimi mwenyewe mume wangu bado nampenda, wewe ukaniambia nirudi. Mama mtu, he? Si ulisema anakutesa? Nilikwambia ananitesa. Ulikuwa unajua sababu za kunitesa kwake? Kama kweli mama ulikuwa unataka mimi niendelee kubaki kwa mume wangu, kwa nini usingemuita mwanaume ukatuuliza kitu gani ambacho tunapigana? Wakati wa binti aishadoda sasa, anaanza kumgeukia mama yake. Mama mtu, mimi nilikuja kukutetea. Akamwambia hapana, kama ulikuwa unataka kujenga ile ndoa, si ungetusikiliza? Kwa maana mama na wewe ulitaka uniachike, la yako mimi nikae hapa nyumbani. Mama hoi. Hoi kwamba umenigeuka sahihi. Mimi si uliniambia wewe mwenyewe kwamba umemchoka mwanaume? Akamwambia sikukwambia nimemchoka. Nilikwambia ananipiga. Kwa hiyo mama wewe ulikuwa hutaki mimi niendelee kubaki kwa mume. Kwa hiyo lawama zikawa zinaenda kwa mama. Mama akaona isiwe shida. Ikabidi amfuate mwanaume. Baba, ninakuomba tuongee. Mwanaume akamwambia mimi sina cha kuongea na wewe mama, kwa sababu wewe si mzazi ambaye unafaa kusikia, yani hufai kuwa mzazi, kwa sababu mzazi ana tabia kusikiliza pande zote mbili. Ina maana sasa hivi mmeenda huko na mtoto wako, Shinda na unataka kunisikia mimi nasema nini? Basi subiri nikwambie. Mimi mtoto wako nilikuwa nampiga. Kwanza mtoto wako ni msaliti. Nimemfumania mara hizi mara tatu. Mimi kwa sababu nina kifua, sikutaka nimchafue mke wangu, kwa hiyo sikutaka kuambia mtu yoyote, lakini mwanao nimemfumania mara tatu. Mtoto wako si mke mtiifu, ni mke ambaye mwenye madharau. Saa zingine niko na marafiki zangu ananijibisha vyovyote. Sikutaka kwenda kushtaki sehemu yoyote kwa sababu ni mke wangu na niliona haina haja. Lakini wewe mtoto wako nikupigia simu tu kwamba amepigwa, hukutaka kufuatilia ilikuwaje, ukaja kumchukua, simtaki, akamalizia talaka zake tatu. Umeona jinsi ambavyo ndoa ilivyovunjwa kirahisi, eh? Na mama ulivyohusika. Na hapo kweli mama umehusika, kwa sababu mama mzuri ni yule mama ambaye anapenda kusikiliza pande zote mbili. Huyu aseme na huyu aseme. Sio mtoa hukumu kwa kusikiliza pande moja. Yaani ukiwa mama ambaye unataka kutoa hukumu kwa kusikiliza pande moja, hufai kuwa mama, hufai hata kidogo. Na inaumiaga sana mtu ambaye anatoa hukumu kwa kusikiliza pande moja. Unaelewa? Kwamba kwa sababu mtoto wake kasema. Na wazazi wengi waga wanasikiliza watoto wao tu, hasikilizi na mtoto mwenzake kwamba naye anasema nini. Anataka kuona awaseme kwamba mtoto wake yeye ndio yuko vizuri kuliko mtoto mwenzake. Ni kosa kubwa linalofanyika na wazazi kwenye hizi ndoa zetu. Ndoa nyingi sasa hivi zimekuwa lawama ni kwa wazazi. Wazazi ndio wamekuwa chanzo cha kuvunja ndoa za watu. Saa zingine hata akigombana akikupigia mwambie hiyo ni ndoa, vumilia. Si lazima kila kitu uniambie. Iko hii pia kwa wapenzi. Yaani watu ambao wako kwenye mahusiano, watu ambao walibahatika kupata mtoto akaachana na vitu kama hivyo. Hii kitu iko sana, sana sana. Iko hivi wazazi, kitu ambacho hamkijui hasa watoto wa kiume kwenye mapenzi ni kwamba hawa wanaume akimchukia mwanamke anataka mpaka wewe mama yake umchukie. Akisema fulani simtaki mimi namwacha, alafu mama ukaendelea kuonyesha unampenda yule binti, lazima ujue utaletewa maneno. Usipokuwa makini, unao utaanza kutengeneza chuki kwa mtu ambaye hakustahili umchukie. Sio, tunaeleweka ninachokwambia ni kwamba vijana wa kiume wanataka chuki wakiwa nayo na wewe umchukie huyo mwanamke. Iko hivi, na mfano wangu au sio mfano, nina kisimulizi changu kizuri kitamu. Iko hivi, wapenzi wanapogombana, nishawahi kushuhudia mapenzi ya dada mmoja hivi kwamba yeye na mpenzi wake wanagombanaga sana. Lakini cha ajabu mwanaume iko hivi, yani wale ni wapenzi, lakini upenzi kwamba mwanaume ampendi sana yule mwanamke kabisa, lakini mama mkwe, mama wa yule mwanaume anampenda sana yule msichana, anampenda sana sana. Sasa ilikuwa akigombana na yule kijana, kijana anachukua ile nafasi, anamtumia nini? Anamwambia mama yake kwamba yule mwanamke amefanya hiki na hiki na hiki na hiki. Mama bila kumuuliza mkamwana wake kwamba kwa nini umefanya hivi, anaanza kumpigia simu akamhukumu. Sio kunifanyia hivi, haikuwa hivi, sijui hivi. Mama sijafanya, haeleweki. Mama hiki kitu mimi sijaongea. Mtoto wa watu atajitahidi mpaka kulia, lakini mama mkwe haelewi. Kisa tu ameambiwa na mtoto wake. Akiposti picha iko hivi atamforwardia mama yake. Ona anachokifanya mwanamke, mwanamke gani? Mama hichi ni kazi na hivi. Anakuwa haelewi. Kwa hiyo unakuta wazazi mnaingia kwenye dhambi ya kumchukia mtu kwa kufuatisha maneno ya watoto wenu, hasa watoto wa kiume. Watoto wa kike sasa tunaga hizo sana. Sisi kwanza tunapendaga tukiachanaga na mtu mamangu aendelee kuwa rafiki naye ili aendelee kula hela. Waga tupendi eti ile tumechana na mtu mamangu naye amchukie. Hatunaga hizo. Lakini watoto wa kiume nyinyi mnazo hizo. Mnataka wewe ukinichukia na mamako pia anichukie. Kosa. Unichukie wewe peke yako kwa sababu umetaka kunichukia. Usitaki tena uanze kunivurugisha na mama mkwe wangu tena naye nimchukie kwa sababu mama hana kosa lolote. Wewe ndio ulinitambulisha kwenu, wewe ndio ulinipeleka. Bila kunipeleka mimi nisingepajua kwenu. Kwa hiyo mama wa watu hahusiki, na mama usitaki kubeba dhambi ambazo hazikuhusu. Unaelewa? Hata akikwambia sisi sasa hivi kafanya hivi, mwambie mimi hayo hayanihusu. Unaelewa? Kwa hiyo tuwe mama ambao tusipende kusikiliza sana watoto wetu kwenye mambo ya mahusiano yao. Mahusiano yao tuachie wenyewe. Tushauri pale panapostahili kushaurika. Tusikilize kesi zao zile ambazo zinastahili kusikilizwa. Si tu mradi nimekwambia mimi ni hivyo wewe umewaka, mimi ni hivyo wewe umewaka. Haipendezi. Asanteni kwa kunisikiliza, nawapenda sana. Bye.